Mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali humu nchini. Baadhi ya familia zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kufurika maji. Miongoni mwa mitaa iliyoathiriwa pakubwa ni Kwabulo, Bamburi, Kiembeni, Kashani, Utange, Kadzandani na vilevile Junda na Timbwani. Sehemu ya daraja la Nyali pia imefurika, hivyo kuwalazimu madereva wanaotumia barabara hiyo kuwa makini. Haya yanajiri huku mfanyabiashara mmoja wa mkahawa wa burudani eneo la Nyali akikadiria hasara baada ya moto kuchoma sehemu ya paa katika mkahawa wake. Hezron Awiti, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa Nyali, anailaumu idara ya wazimamoto kaunti ya Mombasa kwa kuchelewa kufika licha ya kupiga ripoti.
Moto ilikuwa naanza kuendelea mbele. Bahati nzuri nilikuwa na vijana kidogo, tukakuja haraka, wengine wakapanda juu, tukatoa makuti na Mungu akatusaidia sana, nyumba haikuchomeka vibaya.
Kuna godown hapa ya majani, inaweka majani godown ya Kalasinga. Maji yao yakinyesha pale ndani, hawana drainage ya kupeleka maji. Kwa hivyo maji yakijaa, wanakuja kwa ukuta, wanatoboa mashimo, wametoboa mashimo matatu. Maji yote yanakuja kwa mwananchi. Maji yakikuja kwa mwananchi ni maji mengi sana. Nyumba za watu zimeathirika, karibu nyumba 10.
Mimi kuathirika kwangu na haya maji yameingia kwa nyumba mpaka hata watoto hawawezi kutoka kwa varanda. Nashukuru choo yangu iko juu kidogo, lakini ingekuwa iko chini ingekuwa sasa imejaa maji. Tumetaabika sana kutokea maji yafunguliwa asubuhi, manake usiku kucha kumenyesha, kulikuwa hakuna maji yanaingia kwa nyumba. But the moment wamefungua maji pale kwa go down, maji yameanza kuingia kwa nyumba kwa kasi sana. Watu wengi tumeathirika ambao tuko area hii.
Na serikali ya kaunti ya West Pokot imeanzisha